Septemba 6 mwaka 2025, siku iliyowaita wanajamii wakaitika, lengo na dhamira ikiwa kuadhimisha siku ya kimataifa ya jamii inayoishi na ulemavu wa ubongo maarufu kama cerebral palsy.
World Cerebral Palsy Day. Nikisema World Cerebral Palsy Day, nikisema kwa ufupi ni kuwa ni siku maalum ya kusherekea wenzetu ambao wana ugonjwa wa kupooza viungo, yani cerebral palsy. Cerebral, unaposema the word cerebral means the brain ama ubongo, na palsy inamaanisha kupoza. Kwa hivyo cerebral palsy kwa ufupi ni ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Ubongo unapooza kwa sababu ya sababu moja ama nyingine.
Katika kaunti ya Kwale, msafara uliotia nakshi ulianzia eneo la Kombani hadi kituoni kilicho chini ya uongozi wa BARKE Rashid maarufu kama Diani CP Caregivers, shirika lililoanzishwa takriban miaka 6 iliyopita kwa lengo la kuwashughulikia watoto wanaoishi na ulemavu wa ubongo.
Kwa majina naitwa BARKE Rashid, mkazi wa Kwale County, na leo tuko hapa kucelebrate siku ya watoto walio na utindo wa ubongo dunia nzima, na tuko hapa leo kuhamasisha jamii, ku create awareness, to stop the stigma ambayo watoto na wazazi wenye ulemavu wanapitia, hasa hasa caregivers. Kwa hivyo leo tuko hapa katika shule yetu ya Diani CP Caregivers School for the Diani CP School for the Special. Kituo hiki tumeanzisha, tulifungua rasmi 2024 mwezi wa 7 tarehe 8, lakini tulikuwa tumeanza tangu 2019 mpaka kufikia sasa ni kama miaka 6, na tunashukuru kwa sababu tumepiga hatua kubwa sana.
Siku hii iliandaa jukwaa la kipekee la mafunzo kuhusu ulemavu wa ubongo, kuanzia sababu, jinsi ya kuepuka, uhalisia na dhana mbalimbali kutoka kwa wanajamii, huku mashirika mbalimbali ya kijamii yakihudhuria.
Tusisahau kwamba huyo mtoto ukimtoa pia wewe utakuwa na mzigo mwepesi sana katika maisha yako, lakini ukiendelea kumfunga pale nyumbani itakuwa ngumu sana. Vile Madam Ningoma amesema, sisi tunaelewa ni nini inaendelea, lakini tupeleke hii ujumbe, kwa vile hatuwezi leta kila mmoja hapa kwa siku ya leo. Sisi ndio ambassadors wa leo. Turudi pale mashinani, pale nyumbani, elezea wenzetu, wenzenu kwamba kuna hii leo tumeenda kusikiza pale, kumbe wao watoto wanaweza saidika. Usimwone mwenzako amefunga mtoto ukasema tu ah, ni shauri yake, tuwasaidie.
Wakati mama ako mjamzito, kina mama wanahimizwa, ukiwa mjamzito ni bora zaidi uwe unaenda kliniki, ile antenatal clinic. Ukienda pale utakuwa una vipimo unapata, na pia mtoto anaangaliwa jinsi alivyo kwenye tumbo, aidha kama yuko sawa. Kwa hivyo kina mama ambao huwa wanapuuza kwenda kliniki, wengi wengi haswa haswa hutokea kuwa wanapojifungua watoto wale huwa wanakuwa na changamoto hizi za kiakili, aidha anazaliwa inakuwa labda hawezi kuzungumza, hawezi kuketi, anatoka nyute. Ndio hiyo ambayo inachangia, hizo ni signs za cerebral palsy. So kuna mama pia, kuna baadhi ya kina mama pia ambao wanatumia madawa, they use drugs ambazo hawajaandikiwa na daktari. Mama akisikia homa, yuenda chemist, yupewa dawa, ile dawa inakuwa ina kemikali ambazo zina affect mtoto, ubongo wa mtoto na kuwa kwa mtoto. So ule mtoto akizaliwa anakuwa na hatihati, anakuwa na kama na signs za cerebral palsy. Kwa hivyo ni muhimu pia kama daktari nieleze kina mama, kama uko una ujauzito ni vizuri wewe unaenda clinic ukifuatilizia.
Kulingana na washikadau mbalimbali ni kwamba ipo haja ya siku hii kusherehekewa kimataifa na kupewa uzito zaidi kwa lengo la kuithamini jamii hii maalum na kutoa hamasa kwa jamii kwa ujumla.
Inamaanisha tukiwapatia upendo na kupatia nafasi na platforms ya kujiexpress, wanaweza kugrow and thrive in their own special way. Kwa hivyo tusiwanyime hizo nafasi. Hilo tu ndio ningependa kulipatia pondo. Sisi wote wenye tuna watoto ama ni majirani wenye watoto, tafadhali tuwe mchango wa kuwapatia upendo.
Asante. Siku hii ya World Cerebral Palsy Day ni siku muhimu sana kwa wenzetu wanajamii ambao wako na watoto ama wako na watu ambao wameathirika na ugonjwa huu wa cerebral palsy, kwa sababu ugonjwa huu ni ugonjwa ambao haujapewa kipaumbele katika jamii. Watu hao wengi hata wakienda hospitali huwa wanalazimishwa kulipa.
Wanalazimisha kufuata huduma, na wengi huwa hali hii huwa inakithiri familia, ina affect familia, hata mapato ya familia. Ukiangalia watoto wengi ambao wako na cerebral palsy, jamii zao nyingi huwa hata kipato cha jamii huwa kiko chini. Kwa hivyo watoto, familia kama hizi zinahitaji support, both financial support na moral support, na hata wasaidike. Kwa hivyo ningetaka kutoa ushauri kwa serikali ya kitaifa, serikali za gatuzi na mashirika ambayo yanasaidia watoto kuwa ni bora zaidi siku hii tuipatie kipaumbele, na iwe ni siku ambayo imetambulika katika kalenda, na iwe tuna celebrate na kusaidia watoto. Na pia ni vizuri tuje na mikakati za kusaidia hizi familia long term. Kwa mfano, ningependa kusihi jamii ama serikali kuwa hawa wazazi wanaoshughulikia watoto ama caregivers, ni vizuri serikali iwapatie motisha. Ya kwanza iwe ni hata wawe wanapata hata manufaa katika serikali, wanapata hata monthly allowances, kwa sababu wanachukua muda wao mwingi kushughulikia hizi familia na watoto.